Kuwa ndio kweli. Wao kama wanafunzi lazima waende zaidi, eh? Ndio pale uliona nikauliza, mmemsikia Hassan Nasrallah? Wakawa hawajui. Nikasema, je, mmesoma kitabu changu? Wakawa hawajasoma. Nitaka kuwashtua kuwa kuna mengi, na conference kama hizi, kongamano kama hizi zinasaidia watu wanabadilishana. Sasa katika ile tatizo la Palestina ni kuwa Palestina watu wengi wakianza wanaanza baada ya sisi kupata uhuru, lakini ukweli ni kuwa Watanganyika wamepigia wa Palestina toka mwaka 1940. Ndio pale nikamtaja Sheikh Ali Saleh ambaye yeye alikuwa imamu wa msikiti wa Kitumbini hapa Dar es Salaam. Kwa miaka 40 katika ukoloni alikuwa anawashambulia Waingereza kwa kuwadhulumu wa Palestina haki yao nchi yao. Sasa haya ndio kwa mukhtasari nilikuwa nataka niwaeleze na wanafunzi, na nikamwambia vile vile katika haya tunazungumza nyinyi, kwa sababu hapa wanatoa degrees sasa hivi ya international relations, mnaweza mkapata vionjo katika mkaandika dissertation ambazo zitakufanyeni mpate degree nzuri. Mathalan, unaweza katika kutazama, ala, kumbe si Mwalimu Nyerere peke yake tu alianza hili, hata kabla yake. Na huyu Ali Saleh kuna wakati alikuwa rais wa Tanganyika African Association, na vile vile akaja kuwa vile vile rais wa Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika. Kwa utaona kuwa sisi hii silka ya kuwagombea watu ambao wanadhulumiwa hatukuanza leo, ni asili yetu kwa Watanzania. Naam.
Kwa hiyo wanafunzi pengine wajifunze nini sasa kama ni asili yetu sisi Watanzania kwa hii kizazi kijacho, wana kipi cha kuambia?
Ni kuwa siku zote sisi tumekuwa upande wa kugombea kupigania haki, na ndio maana imekuwa mshtuko kidogo pale kwenye mkutano wa UNESCO wa Paris, kulikuwa na tamko ambalo resolution, azimio ambalo lilikuwa lipitishwa na Tanzania hakupiga sura ile kura ile ambayo ilitakiwa. Watu kama Vietnam tunakuwa nao siku zote wameshtuka. Tanzania imekuwaje leo? Mbona wanatupa mkono jamaa ambao siku zote walikuwa nao bega kwa bega? Vitu kama hivyo.
Labda wanafunzi wa vyuo wasomi wana nini cha kujifunza kuhusiana na masuala ya amani, au unawaambia nini neno lako la amani?
Naam. Amani lazima, amani muhimu. Amani ni kitu cha kwanza kabisa. Amani ni kitu cha kwanza, na amani haiwezi kuja mpaka iwepo haki na usawa, ndio amani utaipata. Huwezi kupata amani mahali mtu unamkandamiza, atakupiga vita vile vile, lazima atakupiga vita. Ndio maana kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu anatuambia usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Ukidhulumu unatafuta matatizo, utapigwa, na ukikubali kudhulumiwa unampa kichwa yule dhalimu kuendelea kufanya ufisadi wake.